Ikiwa ni siku ya kwanza wanafunzi wa shule za msingi gredi ya 6 na darasa la 8 kufanya mitihani ya kitaifa ya KPSEA na KCPE kote nchini. Viongozi kadhaa akiwemo Rais William Ruto wamezuru shule tofauti ili kutazama zoezi la ufunguzi wa mitihani hiyo. Katika shule ya msingi ya Kikuyu Township, kaunti ya Kiambu, Rais akiahidi kuwa serikali imetia jitihada za kuweka mazingira bora ili kila anayefuzu kwa kiwango hicho aweze kunafasika kuendeleza masomo yake.
Watoto wetu karibu 1,200,000 wanaofanya grade 6 na 1,400,000 wanaofanya KCPE ya standard 8, wote nawatakia heri, nawatakia baraka ya Mungu. Carry out the exam knowing very well that we have an opportunity for each and every child of Kenya as you move to the next stage. There is no child in Kenya who will not have a place to move on and to progress their education into the next level.
Serikali imehakiki kuyaweka kipaumbele masuala yanayoambatana na elimu, ndiyo maana bajeti ya kiwango cha juu ikatengewa sekta ya elimu, lengo lake likiwa ni kuwawezesha na pia kuwarahisishia wanafunzi na wazazi mzigo wa kupata na kugharamikia masomo.
If there is one thing that we have done is to place education as a priority. And that is why we are spending the largest budget of Kenya on our children. So that because you are the biggest asset that we have. Sote tunaambatana na wao katika mtihani huu na tumefanya mpango ya kutosha mumalize mtihani wenu, na tumewapangia pia vile mtaenda mbele na masomo yenu.
Kwingineko, mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi ameonya dhidi ya udanganyifu wa aina yoyote unaweza kutokea na pia kuwahakikishia Wakenya kwamba serikali imeziba mianya yote ya kufanyika kwa udanganyifu.
By us joining and encouraging them at this particular moment, I think is not just a question of us being here for the sake of it. I think we want to send a very strong symbolism to the people of Kenya that the integrity of the exams is paramount, so that their credentials can be recognized, not just within our boundaries, but even beyond. So that is absolutely important.
Baada ya miaka 38 tangia mtihani wa kwanza wa KCPE kufanyika mwaka wa 1988, sasa unatarajiwa kutamatika siku ya Jumatano na kuingia kwenye mfumo mpya wa mtaala wa CBC. Hapa wanafunzi wakitakiwa heri na fanaka katika mitihani hiyo.
Since 1985, this is the last one. There is no school fees increment. It is 53,000 for national schools and extra county schools, and 45,000 for county schools, and it is going to remain as such.
Fredrick Wambua, Undugu TV.